Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha tena katika siku hii ya leo, siku ya nne katika mfululizo wa siku 10 za maombi. Na jana tulibarikiwa na mtumishi wa Mungu Musa Maraba na somo la tatu lililokuwa nasema, je, Mungu hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Somo la leo katika mfululizo wa siku 10 hizi za maombi linauliza, akawaambia, mbona mmelala? Tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa neema hii ya uhai. Asante kwa mtoto wako yule anayefuatilia siku 10 hizi za maombi na anajumuika pamoja na sisi kukulilia. Asante kwa ajili ya binti yako mmoja ambaye anaendelea kufuatilia na kubarikiwa na siku 10 hizi za maombi. Asante kwa sababu unaendelea kuwafungua watoto wako kupitia Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu tunaendelea kuonja na kuendelea kumfaidi Roho Mtakatifu katika siku 10 hizi za maombi. Asante kwa sababu unaendelea kutumia watoto wako katika siku 10 za maombi ili tuendelee kupona na kubarikiwa watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba uwe pamoja nasi katika siku ya leo. Amen. Katika somo la leo, kichwa cha somo kinasema vita dhidi ya usingizi. Katika somo la leo, kichwa cha somo kinasema vita ya usingizi. Vita ya usingizi, na si usingizi mwingine wowote bali usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho. Neno la msingi linapatikana katika Luka 22 na ile aya ya 47. Linasemaje? Akawaambia, mbona mmelala? Amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni. Katika Luka 22 na ile aya ya 46. Katika ulimwengu wa roho, usingizi si kupumzika kwa mwili, bali ni kukosa umakini wa kiroho. Yesu anatuuliza swali hili kwa sababu anajua majaribu hayaji wakati tuko macho. Majaribu yanakuja wakati ule ambapo umelala usingizi wa kiroho. Ndiyo maana Yesu anauliza kwamba mbona mmelala? Amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni. Maombi ni mfumo wa ulinzi wa Mkristo. Unapoacha kuomba kiukawaida, unakuwa umezima rada yako kiroho. Yesu anafunua siri kuu hapa kwamba maombi hayabadilishi tu mazingira, bali yanatupatia nguvu ya kutokuanguka. Wakati mazingira yanapokuwa magumu, usingizi uliwafanya wanafunzi wamkimbie Yesu. Kitu kilichompatia ushindi Yesu ni kukesha. Kukesha kwa Yesu kulimfanya ashinde msalaba, kulimfanya ashinde msalaba. Hebu tusikilize hadithi, hebu sikiliza hadithi hii ya Gethsemane katika Luka 22 aya 39 na ule mstari wa 46. Mtumishi wa Mungu unaweza ukanisomea hapo. Sikiliza vizuri hadithi hii ya Gethsemane katika aya ya 20, katika aya 39 na 46 na ile sura ya Luka 22. Luka 22 aya 39 mpaka 46. Hebu sikiliza hadithi hii ya Gethsemane.
Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo.
Wanafunzi wake nao wakafuatana naye.
Ndiyo.
Alipofika mahali pale aliwaambia,
Ndiyo, akafika mahali pale Kristo akawaambia wanafunzi wake,
ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Naam. Yes. Yes.
Malaika kutoka mbinguni wakamtokea wakamtia nguvu. Naye kwa vile alikuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni.
Katika kisa hiki kizuri cha kusisimua katika Luka 22 aya 39 mpaka 46 tunaona kwamba Yesu alikuwa na desturi, ilikuwa desturi yake ya kwenda katika mlima wa Mzeituni kuomba. Na wakati huu akiwa na wanafunzi wake, Yesu anatarajia kuona wanafunzi wake wakiomba. Yeye anapojitenga, Yesu anatumaini, anatarajia atakaporudi atawakuta wanafunzi wake wakiomba, kwa sababu vita iko mbele, kwa sababu wamekuwa na Yesu katika maisha yake yote. Wameona jinsi anapopita, anavyopingwa na Mafarisayo, anavyopingwa na Masadukayo, anavyopingwa, jinsi ambavyo amekutana na changamoto mbalimbali. Kwa hivyo Yesu alitarajia kuwaona wakiomba wakati huu wa usiku. Na Yesu ilikuwa desturi yake kukesha na kuomba. Sasa hapa Yesu anarudi, anakuta wanafunzi wamelala, tena wamelala usingizi, wakati ya majaribu yako mbele yanakuja. Anawaambia, amkeni muombe, hampaswi kulala. Wapendwa, katika kisa hiki tunajifunza ya kwamba katika nyakati hizi hatupaswi kulala usingizi wa kiroho na kutokuwa watu wa maombi. Tutaingia majaribuni. Na tukiingia majaribuni kwa sababu hatujajiwekea desturi ya uzio wa Mungu wa maombi, tutashindwa na majaribu. Kwa sababu kama tutakuwa watu wa maombi, maana yake ni kwamba majaribu tutayashinda hata yakija. Lakini kama hatutakuwa watu wa maombi kwa swali la Yesu na kauli ya Yesu na maelekezo yake kwamba amkeni muombe msije mkaingia majaribuni, maana yake ni kwamba kama tusipoomba tutaingia tu majaribuni na yatatushinda. Ila tukiomba tutaingia majaribuni na tutayashinda. Tutayashinda kwa sababu tayari sisi tutakuwa na nguvu ya kuweza kuyashinda maombi. Maana yeye Yesu alituonyesha kielelezo na kwa yeye kuomba na aliyashinda majaribu. Yesu aliyashinda majaribu. Kwa hivyo ili na sisi tushinde majaribu, tunapaswa kuomba, hatupaswi kulala. Hatupaswi kulala. Huu ulikuwa wakati mgumu zaidi katika maisha ya kibinadamu ya Yesu. Alikuwa akitokwa na jasho kama matone ya damu wakati anaomba. Alihitaji msaada wa marafiki zake Petro, Yakobo na Yohana. Alichotaka ni wao wakeshe na kuomba kwa sasa, kwa saa moja tu. Alichotaka ni wao Petro, Yakobo na Yohana wakeshe kwa kuomba kwa saa moja tu, washirikiane naye. Alikuwa anahitaji kutiwa joto la maombi, lakini anasikitika kuwakuta wanafunzi wake hawa wamelala. Saa moja tu inakushinda. Watu wengi wamekuwa wana maombi ya mazoea, wanaomba dakika moja, wanaomba dakika mbili, hata saa moja hawawezi kufikisha. Wengine wanapanda vitandani mwao, wanaomba wakiwa vitandani, wamevaa tena nguo za ndani, wamevaa boxer, wengine wamevaa night dress. Anaomba maombi yenye dhihaka. Muombe Mungu katika userious kabisa, muombe Mungu ukiwa makini kabisa, angalau lisali moja kwa maelekezo ya Yesu, hata lisali moja. Tena hilo Yesu alikuwa anauliza, hata lisali moja mmeshindwa? Wanafunzi wa Yesu walishindwa, na majaribu yalipokuja wakati ule, wengine walikimbia wakamwacha Yesu, wengine wakina Petro walimkana mara tatu kwa sababu ya kukosa kuwa watu wa maombi. Kwa hivyo haya yaliyotokea wakati huo, tuchunge nyakati tunazoelekea, hata wewe yasikukute. Ni lazima uingie kwenye maombi katika siku 10 hizi, usipuuze, kwa sababu ndipo Roho Mtakatifu anakujenga. Roho Mtakatifu anapomiminwa katika nyakati hii, anakuimarisha zaidi ili ukomae. Majaribu yakija yoyote yale, unashinda na unapita katika bonde la uvuli. Hebu tuangalie katika nukuu hii, nukuu ya nguvu na ya mifano, nukuu ya nguvu na mifano. Huyu Augustus Toplady anasema, Mkristo anayesali akiwa amepiga magoti anaona mbali zaidi kuliko mwanafalsafa yeyote aliyesimama kwa vidole. Elewa hii nukuu vizuri, mtu wa Mungu. Mkristo anayepiga magoti wakati wa kusali, yeye anaona mbali zaidi katika vision yake ya kiroho kuliko mwanafalsafa yoyote anayesimama kwa vidole. Mfano wa leo ni kama mlinzi wa benki wakati wa zamu yake. Fedha inaweza ikawa, benki inaweza ikawa na fedha nyingi, fedha nyingi sana, lakini mlinzi akilala, mwizi shetani anaweza kuingia na kuiba. Maombi ni zamu yako ya ulinzi juu ya watoto wako, kati yako na ndoa yako.
Roho ya unabii katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 510 unasema kukosa kukesha na kuomba ndiko kunakosababisha kudhoofika kwa nguvu za kiroho na kufanya majaribu yaonekane kuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo watu wa Mungu ambao mnatufuatilia katika siku 10 za maombi, ni kusihi kwamba usipuuze maombi, kwa sababu tumeona fafanuzi na mifano mizuri ya kwamba maombi ni sawa na ulinzi wako wa kiroho. Unaweza kulinda ndoa yako na kulinda watoto wako, kulinda biashara zako, kulinda uchumi wako, kulinda elimu ya watoto wako, kulinda chochote katika maisha yako. Unapoacha kuomba na kulala, manake umeacha mianya na kuhakikisha kwamba adui anakuja kukudhoofisha anavyotaka. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie katika wakati huu na karne hii, tuwe watu wa maombi na kukaribia zaidi katika kiti cha rehema. Roho Mtakatifu atusaidie katika wakati huu, wakati huu ambapo tunajazwa Roho, tunaendelea kumfaidi Roho Mtakatifu. Nikusihi uendelee kubarikiwa. Napoelekea kumaliza, nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Musa Malaba ili akuombee mtoto wa Mungu, na kesho tutakuwa wote tena. Mungu akubariki sana.
Nimeingia sasa hapo. Ni seti kwanza hapo niingie kitaalamu. Hivi ni siku nyingine ile tena? Haina shida.